Ameposti Diva kutoka Wasafi katika siku hii ya leo. Basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba alikuwa sehemu fulani na ghafla akamuona Harmonize pamoja na Abigail Chams wakiwa wanajivinjari sehemu na pembezoni mwa bahari. Sasa ikiwa ni maandishi yake Diva, inasemeka kwamba niko zangu White Sand namuona my baby Abigail Chams na Hamo, mahaba tele tele, yani anabebwa jamani, nyie raha. Kwa kifupi ni kwamba Diva amejaribu kuwaonyesha watu kwamba hichi kitu kipo serious. Sasa nikasema kwamba nisiishie hapo, nifike mpaka kwa mashabiki. Je, mashabiki wana yapi ya kusema? Kwenye comment section nimekuta mtu ameandika kwamba sasa ndo nini kuwaposti watu si watu na starehe zao. Diva akamjibu kwamba wamependezana ndio maana amemposti, na ipo wazi kwamba Harmonize pamoja na mwanamke huyu ukiangalia kweli unaona kabisa kuna nuru na wamependezana. Na Harmonize kwa kipindi hichi hapa ameamua kuja kitofauti kidogo, hajataka mwanamke mwenye muonekano tofauti kama watu wengi walivyomkariri, lakini pia ametaka mwanamke ambaye ni smart kichwani, ni mfanyakazi mzuri, lakini pia umri wake kidogo sio mkubwa sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba mwache bikira wa watu, yani mwache binti ambaye anamuita Abigail Chams aendelee na maisha yake. Lakini pia mwingine akasema kwamba unachafua hoteli za watu, hizo hoteli sio hadhi za wambea, huko kila mtu yupo busy na kilichompeleka. Wewe naye mbea wenzako mliozoea kurekodi ya watu sehemu zenu kidimbwi na kitambaa. Kwa hiyo ni moja kati ya shabiki amechukizwa na kile kitendo cha mtu kurekodi tukio lile la Harmonize katika sehemu ile, basi alipokuwa anajivinjari pamoja na Abigail Chams, ikiwa kama ishara watu wengi zaidi basi wamechukizwa na jambo hili, na wengi zaidi basi wameona kama mwanamke huyu hapa alichokifanya sio kitu kizuri. Je, wewe una lipi la kusema kulingana na hii video hii ya Harmonize kuonekana na Abigail Chams wakiwa wanajivinjari pembezoni kabisa? Je, dondosha katika comment yako hapo tuambie. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.